Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine tena tunakutana katika chama la wana Top Level Tz, na ishu kubwa leo ni Konde Boy Harmonize. Harmonize bwana, ngoma yake ya Fall in Love ni ngoma ambayo bado iko namba 3 on trending katika mtandao wa YouTube, ikiwa ina siku ya tatu tangu itoke. Ngoma ya Fall in Love ni ngoma ambayo inaonekana kubwa sana na imepokea pongezi nyingi sana kutoka sehemu tofauti tofauti Afrika na pia nje ya Afrika. Lakini kwenye mtandao wa YouTube namba 3 on trending kwa siku ya tatu.
Ndio. Na kwanza kabisa mimi ningependa kabisa kumpongeza Harmonize kwa kazi ambayo ameitoa. Ni kazi ambayo imepokelewa na wadau, imepokelewa kwa shangwe sana na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri sana, na ndani ya siku 3 inakaribia viewers 800,000, na ambacho kitu kisio kidogo kwa msanii kufanya kazi ambayo iangaliwe namna vile. Harmonize amekuwa msanii ambaye anazidi kufanya vizuri kwa hapa Tanzania. Sasa hivi watu wana appreciate sana Harmonize kwa kazi ambazo anazitoa, ubunifu ambao alionao ni ubunifu fulani hivi ambao watu wameukubali sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa msanii ambaye anapendwa na watu wengi, alafu vile vile kazi zake zinaangaliwa sana kwenye mtandao wake wa YouTube. Na kuhusu hii ngoma mpaka sasa hivi bado ipo namba 3 on trending, na namba 1 anaongoza na akaunti ya Diamond Platnumz, akiwa na timu yake ya Wasafi, umeona, na nyimbo ambayo Quarantine Challenge ninazidi kufanya vizuri nayo. Na namba 2 tena Diamond Platnumz kwenye show yake ile ya African Day, na tumeona jinsi gani Harmonize anakuwa anahangaika kumtoa pale Diamond Platnumz. Kwa upande wako unazungumziaje hili mzee?
Kusema kweli unapowaangalia hawa wasanii, kwanza Harmonize, kabla tujaenda kuangalia hawa wasanii wawili, kwanza Harmonize pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia kwenye video ya Fall in Love pia amefanya ubunifu mmoja wa hali ya juu sana. Lakini unapokuja kwenye kuangalia kwa nini anashindwa kuwatoa Diamond Platnumz katika nyimbo ya Quarantine ambayo wameimba na Wasafi na show yake ambayo ilikuwa ya African Day, ni kwamba Wasafi wana timu kubwa. Wana timu kubwa.
Ndio.
Lakini pia Diamond ni mtu ambaye ni msanii mkubwa kumzidi Konde Boy. Umeona? Kwa hiyo wanaposhindwa kumtoa, kwa sababu ni nyimbo ambazo zimetangulizana. Ukiangalia Quarantine ina siku chache na hii ina siku chache. Kwa hiyo watu wanaziangalia kwenye kuview. Hii ina milioni 3 na inatembea inaenda milioni 4, na hii ya Harmonize ina 800,000 inaelekea milioni 1.
600,000.
Kwa hiyo ukiangalia hapa sasa hivi unaona kabisa kuwa Harmonize ana shughuli nzito ya kufanya, kwa sababu pale amekutana na kimbembe kizito sana cha Diamond Platnumz.
Ndio.
Kumbuka pia Diamond ndo msanii ambaye anaonekana sasa hivi ndo kama ndo namba 1 Afrika katika muziki wa Afrika. Lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi naye Afrika, anatazamiwa na yeye kuja kuwa msanii mkubwa Afrika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia kwa Konde Boy, ni mtu ambaye anatakiwa awe na ile spirit, kwa sababu kumtoa Diamond pale namba 1 on trending unatakiwa uwe na spirit ya kutosha.
Ndio. Na ukiangalia kazi ya Harmonize, au tuseme kwamba album ya Harmonize imepokelewa kwa shangwe sana, umeona? Na ametoa sasa hivi karibia nyimbo 5 kama sikosei kwenye album yake. Umeona? Uno, alafu kuna Uno, alafu Hujanikomoa, alafu katoa tena Bedroom, Mama, katoa tena sasa hivi katoa Fall in Love. Kwa hiyo ni nyimbo kama 5 ambazo kwenye album yake Harmonize tayari zimeshatoka. Umeona? Na ni nyimbo ambazo zimepokelewa na watu wengi sana. Na kazi kama hii hapa ya kutokumtoa Diamond Platnumz kwenye trending pale, kama ulivyozungumza, Diamond ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Alafu vile vile timu ya Wasafi ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo kwanza Harmonize ni jeshi la mtu mmoja, kwamba yeye akitoa kazi, yani hata katika promotion anahusika sana, yani utaona ana promote sana, ukiangalia ni yeye, labda na wasanii ambaye wanampa support, utakuta ndo anaposti kazi zake. Lakini ukiangalia kwenye upande wa WCB, timu ni kubwa. Akishare Mbosso, akishare Rayvanny, akishare Queen Darleen, akishare, yani wakikaribia timu nzima ya Wasafi, ni kazi lazima iende kwa sababu ya ile timu, umeona? Maybe kama ulivyosema kwamba namba moja on trending au Harmonize kumshindwa kumtoa Diamond Platnumz katika trending kwa sababu ya hiyo ya team. Yeah.
Lakini ukiangalia hata kwa Harmonize pia ana team, lakini useme timu yake ni ndogo.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Konde Gang bado haijakuwa kubwa vile. Unavyoangalia atakapoposti Mchopa, atakapoposti mtu kama Mjerumani, atakapoposti Ibra TZ, sio sawa na vile ambavyo kama akiposti Babtale, akiposti ni tuseme Sallam SK na watu wengine.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Wasafi ni watu ambao wanashirikiana sana kwenye kunani kazi zao. Utakapoona mtu kama Rayvanny ana followers milioni 5 kwenye Instagram, lakini kwenye YouTube ana subscriber kama milioni 1,600,000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Diamond Platnumz ana followers milioni 9.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Anaendelea kwenye milioni 10 sasa hivi kwenye Instagram.
Yeah.
Lakini kwenye YouTube ni mtu ambaye ana subscriber milioni 3, anaendelea na 600,000.
Yeah.
Harmonize ni msanii ambaye ana followers milioni 5 na ushare anaendea milioni 6 sasa hivi.
Ndio.
Lakini kwenye YouTube ana subscriber milioni 1,700,000, anaendea na 800,000. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti kati ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Ndio.
Na ndio maana Diamond anakuwa akiposti kitu chake kinakuwa kinapata watu wengi sana kutokana na yeye ndo anaongoza kwa wasanii ambao wana subscriber wengi Afrika.
Yeah. Yeah.
Lakini Konde Boy, ujue Konde Boy naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wana subscriber wengi Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona Harmonize anapata shida kumtoa Diamond Platnumz namba 1 on trending, ni kwamba pia amezidiwa kwenye vitu vingi sana, kwenye followers Instagram, kwenye subscriber YouTube, yani mafans wenyewe pia mashabiki, idadi ya mashabiki pia ni kwamba amezidiwa. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo.
Yeah.
Sio kitu cha mchezo mchezo, japokuwa Harmonize msanii mzuri sana, msanii ambaye anajua sana na ana uwezo mkubwa sana, lakini pia Konde Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye pia ni mpambanaji sana, kwa sababu japokuwa kuna vitu vingi ambavyo kama hivi anashindwa kukaa namba moja on trending kumtoa Diamond, lakini pia ni msanii ambaye anaonekana kupambana, yani anapambana ili mradi aweze kufikia mafanikio zaidi ya yale ambayo anayo Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Unaona kabisa. Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo ni msanii ambaye anaonekana naye anapambana sana, anakazana sana mradi kufikia mafanikio kama ambayo amewafikia wasanii wengine wakubwa Afrika.
Yeah, kweli. Ndio. Alafu chengine mi naona kuongelewa sana.
Yeah.
Hivi kuna siku ambayo Diamond Platnumz ilipita bila hata kuona chochote yani kwenye mtandao kuhusu yeye?
Yeah, na hilo nalo pia ni moja kati ya kitu kinambeba, kwa sababu unavyo Diamond kwa siku lazima aposti kitu. Kama hata posti picha lazima atamposti msanii wake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya ile account yake inazidi ku
Yeah, ku update.
update, umeona?
Yeah. Mm.
Lakini pia sasa hivi nimekiona kwa Harmonize nacho pia kipo.
Yeah.
Kama hata posti picha atamposti msanii wake ama ataposti kitu chochote kile.
Yeah, kweli kweli.
Unajua kitu cha Harmonize ambacho kinambeba sana ni kwamba Harmonize mtu mmoja humble sana.
Eh, eh. Eh.
Yaani mtu mmoja, yani ukimwangalia yani ni mtu fulani yani ambaye yuko fair sana.
Eh.
Na ndio maana pia sasa hivi tumeona anashirikiana na wasanii wengi sana wa Bongo. Utaona anashirikiana na kina Country Boy, wakina Lunya, wakina Malio, wakina Q Chief, wasanii wengi sana kutokana na mtu mmoja humble, yani mtu mmoja ambaye yuko peace sana, tofauti na wasanii wengine.
Eh. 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 Yeah.
Unajua Diamond watu wanamuona yuko humble, lakini mpaka umsogelee Diamond upige naye story sio issue ndogo.
Ndio. Yeah, so issue ndogo.
Japokuwa watu wanamuona ni mtu fulani ambaye yuko humble sana, lakini Harmonize ni mtu fulani ambaye anaonekana yani fresh tu, haina noma.
Yupo humble sana. Na katika ngoma hii ambayo imetoka ya Harmonize Fall in Love inazidi kufanya vizuri sana kwa mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia vipi kuhusu, maana tunaona watu wanakuwa wana rekodi clip kwenye upande wa clip.
Yeah.
Ukiangalia clip ambazo nyimbo ambayo imeimbwa pale Wasafi pale ya Quarantine Challenge.
Yeah.
Yeah, of course ni clip nyingi sana zinatoka, lakini ukiangalia kwenye upande wa Harmonize ni clip chache. Kwa hiyo unaweza ukazungumziaje?
Na kwanza hii inatokana na hali yenyewe kwanza ilivyo, na hili janga ambalo lilikumba dunia corona, na watu wengi, nchi nyingi sana duniani zilikuwa karantini, kama walikuwa watu wako ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Kwa hiyo yani ilikuwa kwenye kiki, kwenye tuseme kwenye kiki fulani hivi.
Kwa hiyo watu walijua kwenda na wakati, umeona, walisoma alama za nyakati wakajua kabisa tukitoa kitu hichi kinaweza kikasikilizwa sehemu kubwa sana ya dunia, na ndio maana pia hata ilivyotoka tuliona baadhi ya nchi nyingi sana ilikuwa Imefanya vizuri, ilikuwa inaenda trending vizuri kutokana na kitu ambacho amekiimba mle ndani, lakini pia walitumia ubunifu mwingi sana.
Eh, eh. Eh. Ndio. Ah. Ah.
Umeona, nimesikia moja, kuna presenter mmoja wa United Kingdom alikuwa akisifia part ambayo amecheza Rayvanny, kama akiona kama nyimbo fulani ambayo ni nzuri, lakini nyimbo fulani ambayo inachekesha sana.
Ah. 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 Ah, ndio.
Diamond Platnumz alikiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ah. Ah.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi karantini inapostiwa sana Instagram kutokana na ile wakati wake wa sasa hivi ambavyo upo.
Ah. Ah.
Lakini Fall in Love ni nyimbo ambayo ni kali, lakini inapata clip nyingi chache za kuposti kwenye Instagram.
Ah.
Sijaelewa kwa nini, lakini Fall in Love pia ni nyimbo kali sana.
Maybe unajua nikwambie kitu. Unajua kuna ile nini wanaita nyimbo za kuchangamka, wanasema nyimbo za kurefresh, umeona? Huwezi kusema kwamba ile nyimbo, mimi sio kwamba nasema nyimbo mbaya, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri ya Quarantine Challenge, lakini ni nyimbo ambayo ya kuchangamsha, umeona? Kwa hiyo alafu ukiangalia nyimbo ya Harmonize ya Fall in Love ni nyimbo ambayo ya ujumbe fulani, umeona? Yani inaashiria ujumbe fulani hivi, umeona, kama yani ku fall in love, umeona?
Yeah.
Ni nyimbo ambayo yani ni ya kusikilizika, umeona, ni ya kusikilizika na sio ya kucheza, ni ya kusikilizika.
Yeah.
Kwa hiyo watu wachache sana ambao wanaweza akajirekodi wanasikiliza ile nyimbo, lakini kwa sababu yani tunaona tu mtu tu anaisikiliza, yani unajua anaisikiliza ina ujumbe fulani hivi kuliko ile nyimbo ya nani ya Quarantine Challenge.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka sana na Quarantine Challenge mpaka sasa hivi
Watu wanachafua sana. Sasa unajua Harmonize amejifunza vitu vingi sana akiwa Wasafi.
Kweli kweli kabisa.
Yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunaona vitu ambavyo anavifanya Harmonize. Ukiangalia Diamond unaweza kuona boy vitu kama vinafanana fanana.
Mbona vile vile vinafanana fanana, afu kweli hiyo ndio.
Umeona? Na kuna watu wengine ambao mpaka sasa hivi wanasema kwamba hapa kuna kamchezo, kutakuwa kuna Harmonize na Diamond, kutakuwa bado kuna ushikaji, lakini wasili sana.
Kuna ushikaji fulani.
Sababu ukiangalia vitu ambavyo anaifanyia Harmonize na Diamond Platnumz, ukijaribu kuviangalia hivi unaweza kuona vile vile, yani kama mtu ambaye anapigiwa simu anaambiwa, oya mdogo wangu bro, mimi nafanya kitu hichi na wewe fanya hichi.
Ndio. Kwanza kabisa kwenye hicho unachokiongea ukirefresh back kidogo, umeona kwenye kuna picha fulani waliposti hapo nyuma, umeona? Yaani katoka Harmonize kuposti, Diamond Platnumz na akaposti.
Yeah.
Alafu mazingira location kama vile vile, yani sasa unakuwa uelewi sasa kuna nini hapo, umeona?
Yeah.
Alafu chengine ukija kwenye kuhusu kutambulisha wasanii, umeona Diamond Platnumz alimtambulisha nani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Zuchu.
Yeah.
Kwa tena Harmonize naye vile vile kamtambulisha Zuchu.
Yeah.
Sasa watu utashangaa Ibra, umeona? Sasa watu utashangaa wanasema Harmonize bwana unamuiga sana Diamond Platnumz sijui nini.
Yeah.
Ali kwenye mitandao ya kijamii ndo kitu kama hichi hapo, umeona?
Yeah.
Of course kwamba Harmonize amechukua vitu vingi sana pale WCB, amechukua mbinu nyingi sana hususan kwenye hili game la mziki. Kachukua mbinu nyingi sana. Yaani ni ya ubunifu, ana ubunifu fulani hivi.
Ubunifu.
Kwanza kabisa ana sauti nzuri, umeona?
Yeah. Yeah.
Anajua kupangilia melody, umeona? Nyimbo za Harmonize ukizisikiliza huwezi kuchoka, umeona?
Yeah.
Haziishiwi ladha, umeona?
Yes.
Yaani unaweza ukasikiliza yani mpaka hata yani kuanzia asubuhi mpaka jioni na isikuchoshe, umeona? Kwa hiyo ana melody fulani, alafu vile vile ana yani niseme kwamba yani ana ile kuteka mashabiki, umeona? Alafu chengine mashabiki wa Harmonize wana hasira.
Hatari.
Wana hasira sana, mashabiki wa Harmonize wana hasira. Kwa hiyo Harmonize ni mtu fulani ambaye anafuatiliwa sana, alafu vile vile ana mashabiki wengi sana, umeona?
Yeah.
Na maybe tusubiri labda kwa muda mchache anaweza kakaa namba 1 on trending au namba 2 on trending.
Yeah. Yeah, muda mchache anaweza kakaa namba 1 on trending kuweza kutoa show ya Diamond Platnumz na wimbo wa Diamond Platnumz na Wasafi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha comment yako hapa. Unaonaje hichi kitu cha Konde Boy ndani ya siku tatu kushindwa kumtoa Diamond Platnumz na Wasafi katika nyimbo ambayo inajulikana kama Quarantine, lakini pia kushindwa kuitoa show ambayo ilikuwa ya African Day ya Diamond Platnumz?
Yeah.
Unaweza ukaacha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa. Unahisi kwa nini? Kwa sababu ukiangalia show ya Diamond Platnumz ni show ambayo ina viewers wachache sana, lakini imeng'ang'ania namba 2, na Harmonize nyimbo yake Fall in Love ina viewers wengi, lakini haikuingia Namba 2. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Labda watu wa Harmonize watakuwa na viewers mara chache sana wanatoka kule kwa Diamond, watakuwa wanarudia rudia ama vipi? Unaweza ukaacha comment yako hapo ili mradi tuweze kwenda sawa.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa ili mradi utishe zaidi, bonyeza alama subscribe, kisha usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati, uwe mtu wa kwanza kupata update zetu. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidon.
Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.